Kuna msemo mmoja unasema kwamba kizuri kula na ndugu yako. Lakini je, kuna maswali yanaibuka kuhusiana na hicho kizuri ambacho tunahitaji kula na ndugu zetu. Je, hicho ni kizuri gani ambacho inatakiwa tule na ndugu zetu? Hapo yawezekana ndipo mkanganyiko ulipoanza juu ya hicho kizuri ambacho tunasisitizwa tule na ndugu zetu. Basi kizuri hichi leo kinapatikana kwenye kisa nilichokuletea. Kinamhusisha mwanamke mmoja ambaye aliachana na mume wake baada ya kugundua kwamba mume huyo ana mahusiano ya kimapenzi na mdogo wake wa damu. Hili ni jambo la kushtusha kidogo, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Ili uweze kujua kiundani kisa hichi, tafadhali sogea karibu ili nipate kukusimulia. Yawezekana utajifunza kwa namna moja ama nyingine. Kisa hichi kilitokea mwaka 2018 nchini Kenya. Kinamhusisha mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Lilian Mingi. Huyu ni mwanamke mwenye umri wa miaka 30. Anajaribu kupata kusimulia kisa cha maisha yake kilivyotokea na jinsi ilivyokuwa hadi mume wake kupata kumwoa mdogo wake wa damu. Lilian alikuwa ni mfanyakazi kwenye moja ya taasisi pale nchini Kenya. Hapo ndipo alipokutana na mwanaume mtanashati ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzie, na mwanaume huyu kiukweli alimvutia sana Lilian. Yoyote kutokana na tabia yake ya upole, unyenyekevu na utulivu kwenye mambo yake mengi. Na hata bwana huyu alipomfata Lilian na kumpa maneno mawili matatu juu ya uhusiano anaotaka auanzishe na Lilian, kiukweli Lilian hakuwa na shida, kwa sababu alipata kumjua mwanaume huyo walipokuwa wakifanya kazi kwenye taasisi moja. Hakuona kuna shida yoyote mbaya wala kuna background yoyote yenye kutia wasiwasi juu ya mwanaume huyo. Uchumba baina ya Lilian na mwanaume huyo ulianza mara moja. Uchumba huo ulidumu kwa miaka 7. Hapo ndipo walipoamua kufunga ndoa. Lakini ndoa yao haikuwa ndoa ile kubwa ya kufanya sherehe kubwa kila mmoja mtaani afahamu na wahudhurie watu wengi. Ndoa hii ilikuwa ya maamuzi tu. Lilian pamoja na mumewe walienda kawaida kanisani, wakawekewa mikono na mchungaji, wakaenda upande wa kiume wakawekewa mikono na wazazi, wakaenda upande wa kike wakawekewa mikono na wazazi. Kote walipata baraka. Hapo ndipo maisha ya Lilian na mumewe yalipoanza. Yalikuwa ni maisha yenye furaha sana, maisha yenye upendo, maisha ambayo kila mmoja alitamani kuwa nayo. Kwa kifupi, na maisha ambayo ilikuwa ni ndoto ya Lilian kwa muda mrefu. Na kama ukiona maisha ya Lilian na mumewe, ni lazima na wewe uyatamani, kwa sababu ni maisha yalikuwa yenye kuvutia na ya kupendeza. Lakini maisha hayo yalimfanya Lilian kumweka mume wake karibu sana na ndugu zake, na ndugu zake wote walimpenda sana mume wa Lilian, hususan dada zake na wadogo zake. Ni watu ambao walimpenda sana shemeji yao, naye kaka yake alionyesha kumpenda sana shemeji yake. Lakini baada ya kufanikiwa kupata mtoto mmoja, yawezekana hapo ndipo maisha ya Lilian pamoja na mume wake yalianza kuonyesha mabadiliko. Mdogo wake anayemfuata Lilian aliyemwachia ziwa alikuwa akisoma kwenye moja ya chuo kinachopatikana pale nchini Kenya, lakini mahitaji na huduma mbalimbali za chuo binti huyu alikuwa akizitegemea kwa dada yake, ambapo mara kwa mara dada na mume wake walikuwa wakimtembelea binti huyu kwa ajili ya kumpelekea mahitaji mbalimbali, na walikuwa wakimtumia pesa kadha wa kadha kipindi fulani binti huyu anapokuwa na uhitaji wa pesa. Maisha yakaenda kama ilivyo. Huyu binti akawa kama ni shemeji tu, hakukuwa na tatizo lolote katika huduma alizokuwa akipewa mdogo huyu. Lakini Lilian anasema kwamba kuna wakati alihisi kuna mambo ya tofauti. Siku moja alishika simu ya mume wake, hapo akakutana na mume amemtumia pesa mdogo wake. Hili ni jambo kidogo ambalo lilimpa mashaka Lilian na kumuuliza mume wake kwa nini amemtumia pesa mdogo wake pasipo hata kuwasiliana na yeye ama kumjulisha chochote. Hilo likawa ni kosa la kwanza. Lilian alionyesha kukasirika kwa nini mume wake ampata nafasi ya kumtumia pesa mdogo wake pasipo kumshirikisha yeye. Hili ni jambo ambalo lilimkasirisha Lilian, na alipojaribu kumwambia mume wake, na mume wake akasema, tafadhali, jambo hili halitojirudia tena, ila nilimtumia pesa kwa sababu alisema ana uhitaji wa dharura wa kupata pesa, nikaona hamna shida kwa sababu yeye ni shemeji yangu, hivyo nilimtumia pesa.
Lilian akamsihi mume wake kwamba jambo hilo likome na wala lisirudie tena, na mume wake akamwomba, tafadhali jambo hili usimwambie mtu yoyote, na imani wala alitojirudia tena. Lakini baada ya mume wake kutoka na kwenda kazini, Lilian akampigia simu mama yake kumweleza kile alichokiona kwa mume wake, kwamba mume alituma pesa kwa mdogo wake. Mama naye akaamua kulikemea jambo hili, wakamkemea sana mdogo mtu kwamba alichokifanya si kizuri, kuomba pesa kwa mume wa dada yake bila kumshirikisha dada yake mwenyewe. Baada ya hapo mambo yakaisha na wakaendelea na maisha mengine. Lakini baada ya muda mume alimwambia Lilian kwamba anahitaji kupata mtoto mwingine wa pili, na mtoto anayemhitaji kwa sasa alikuwa anapenda sana apate mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kwanza alikuwa ni mtoto wa kike, na hapo mtoto wa kwanza alikuwa na umri wa mwaka mmoja kama na nusu hivi. Lilian hakuwa na shida kwa sababu naye alikuwa anahitaji kuwa na familia. Mchakato na makubaliano ya kupata mtoto wa pili ukaanza. Mungu si Asumani, Lilian alibahatika kushika ujauzito. Hapo malezi ya ujauzito kwa Lilian kwa maandalizi ya kupata mtoto wa pili yalianza. Na hapo ndipo mwanya mwingine ulipofunguka kwa mume huyu kuwa bize na mdogo wake. Hiyo ndio ilikuwa ni nafasi nzuri ya mume kuanzisha mahusiano rasmi kabisa na shemeji yake ambaye ni mdogo mtu na dada yake, kwa sababu Lilian alikuwa bize na malezi ya ujauzito, huku upande wa pili mume naye alikuwa ameshazama penzini kwa mdogo mtu. Lakini mapenzi yao yalikuwa ni asili kweli kweli, hakuna aliyeweza kuyafahamu. Na sababu kubwa iliyofanya mapenzi hayo yachelewe kufahamika ama Lilian kuchelewa kujua kwamba mume wake ana mahusiano ya kimapenzi na mdogo wake, kwa sababu Lilian alikuwa hatumii mitandao ya kijamii. Na sababu ya kutokutumia mitandao ya kijamii, mume wake alimwambia kwamba hapendi kuona mke wake akiwa kwenye mitandao ya kijamii, hivyo kwenye simu yake afute app zote, asiwepo Facebook, Twitter, wapi na sehemu zote ambazo angeweza kujihusisha na mitandao ya kijamii. Lilian kwa sababu alikuwa na mapenzi ya dhati na mumewe, naye alifanya hivyo, japo alikuwa na simu ambayo ilikuwa ina uwezo mkubwa tu wa kufanya matumizi ya mitandao ya kijamii. Na huo ulikuwa ni mwanya mwingine pia uliofanya Lilian kutokuelewa dunia inaendaje ama kutokujua kuna mambo gani yanaendelea nyuma ya pazia kupitia mitandao ya kijamii. Ujauzito wa Lilian ulipofikisha miezi 6, mapenzi huko na yenyewe yalizidi kukolea na kupamba moto. Lilian akaomba aende nyumbani kwa ajili ya kwenda kujiuguza, kujisubiria ili aweze kujifungua, na kipindi hicho Lilian alikuwa na ujauzito wa miezi 6. Lakini Lilian alipoenda kijijini kwa ajili ya kujisubilisha ili aweze kujifungua mtoto wa pili, huko kulikuwa na mdogo wake. Siku moja mdogo wake akaomba simu ya dada yake, akataka aingie kwenye mitandao ya kijamii. Dada yake akamwambia hayupo, ana muda mrefu kwenye mitandao, na kama anataka kuingia kwenye mitandao basi adownload baadhi ya hapo ili aweze kuingia kwenye mitandao. Mdogo wake akafanya kama dada yake alivyomwagiza, lakini baada ya kudownload app mbalimbali, alidownload na app ya WhatsApp na akainstall namba na mambo yakaanza. Mdogo wake alipotembelea WhatsApp huku akitazama status mbalimbali walizoziposti watu siku hiyo, naye alishtushwa kukutana na picha ya shemeji yake akiwa na ndugu yake, na maneno yaliyokuwa yameandikwa ni maneno mazito, ambayo maneno hayo yanaashiria kwamba wawili hawa wapo kwenye penzi zito, na kulikuwa hakuna sababu ya kufafanuliwa maneno yale. Ni maneno ambayo yaliweka wazi kwamba kuna jambo linaendelea baina ya wawili hawa. Dada alipotazama naye alitamaki, alishtushwa kwamba mdogo mtu na mume wake wapo kwenye picha pamoja, huku mdogo mtu akiwa ameandika maneno mazito kabisa, ambayo maneno hayo yanaashiria kwamba wawili hawa wako penzini na mapenzi yao yanaonyesha ni ya muda mrefu kweli kweli. Hapo Lilian akapagawa, Lilian akachanganyikiwa, akachukua simu akampigia mama yake, kwa sababu kipindi hicho mama hakuwepo pale kijijini. Mama akarudi haraka kwenda kusikiliza yaliyojili. Alipofika nyumbani, mama alishuhudia yote kwa macho yake mwenyewe. Hapo ndipo familia ilipoingiwa na mpasuko, kila mtu alichanganyikiwa, nini kimemsibu ndugu yao kunyang'anya penzi la dada yake.
Taratibu za vikao zikapangwa, pande zote mbili wakapewa taarifa juu ya jambo linaloendelea kwa sasa. Wakakubaliana wakutane upande wa mume na upande wa mke ili waweze kulijadili jambo hili waone linafikia wapi. Lakini walipoitwa, mume pamoja na mdogo mtu waligoma kuja siku hiyo ya kikao. Kikao kikafanyika bila kuwepo wawili hawa ambao wao ndio wahusika wakuu. Baada ya mambo haya na kuharibika na kutokuwa asili tena, wawili hawa waliamua kuishi rasmi sasa. Wawili hawa waliamua kuweka penzi lao rasmi, wakaanza kuishi pamoja kabisa, ikiwa wamekubali kujitenga kabisa na familia na kuanzisha maisha yao. Na ikumbuke kwamba kipindi hicho Lilian alikuwa ni mjamzito. Kiukweli, baada ya mume na mdogo wake kugoma kuja kulisuluhisha jambo hili, Lilian akakubali kabisa kwamba ameshapoteza penzi lake, hivyo ni lazima ajikongoje hadi kujifungua naye aanzishe maisha mapya. Lakini Lilian alipofanikiwa kujifungua, kiukweli wakati huo Lilian alijifungua kwa uchungu sana, huku akiwa ana maumivu mengi moyoni mwake. Alibahatika kujifungua salama, ila alijifungua mtoto wa kiume ambaye ndiye mtoto aliyekuwa akidhaniwa na kutegemewa, na maisha ya Lilian yalikuwa ni ya taabu, yalikuwa ni ya shida. Lilian alianza kujihusisha na vibarua vidogo vidogo ili mradi aweze kulea watoto wake wote wawili. Na sababu kubwa iliyofanya Lilian maisha yake yawe ya kuungaunga, kwa sababu kipindi wanaishi pamoja na mume wake, mume alimwambia kwamba hataki kuona Lilian akifanya kazi, hivyo abaki nyumbani awe ni mama wa kulea tu watoto. Na kwa sababu Lilian alimpenda mume wake, hicho ndicho ambacho yeye alikifanya, akawa ni mama tu wa nyumbani. Hivyo baada ya mambo kuharibika na kwa sasa Lilian hakuwa na kazi, hivyo uleaji wa watoto wake ukawa ni mgumu kweli kweli. Baada ya miaka 4 kupita, Lilian alipata ujasiri wa kufunguka kwenye vyombo vya habari juu ya kisa na mkasa kilichomkuta kwenye maisha yake. Aliweka wazi kwenye vyombo mbalimbali nchini Kenya, alipata kusimulia kisa kikubwa kilichoyagharimu maisha yake. Lakini Lilian aliweka wazi kwamba yeye mpaka hivi sasa anakiri kwamba amewasamehe, amemsamehe mume wake, amemsamehe mdogo wake, japo hawajapata kuzungumza kwa muda mrefu kweli toka jambo hilo litokee. Na kwa sasa Lilian amekuwa ni mwanamke mwenye kuishi na kovu kubwa moyoni mwake, na anajaribu kulisahau jambo hili kichwani mwake linapotea. Anakumbuka jinsi mdogo wake alivyofanikiwa kulipokonya penzi lake kwa mume wake. Lakini Lilian anakiri wazi kwamba hilo ni kosa lake mwenyewe, huo ni uzembe wake mwenyewe kumkaribisha mume wake jirani na ndugu zake, ama kuwaleta karibu ndugu zake pamoja na mume wake. Hilo anakubali kabisa kwamba lilikuwa ni kosa kubwa, na hadi hivi sasa ambavyo na kusimulia kisa hichi, mume pamoja na mdogo mtu nao wamefanikiwa kupata mtoto mmoja na maisha yao yanaendelea kama kawaida, japo hatujui ndani ya ndoa hiyo kuna furaha ama hamna furaha. Je, ni nini kinaendelea?